Ukiona watu wanatembea wanatukana na rais wao, wanatukana na mawaziri wao, wanatukana na jeshi lao, wala usishangae, wala mimi sishangai, wala Mungu naye hashangai. Kinachomsikitisha ni watu wameuacha ufahamu. Walipouacha ufahamu, cheki kichaa kikaingia ndani ya akili za watu. Ndivyo Biblia inavyoweza kutuambia. Mimi sijasema na kuita wewe kichaa, lakini tazama, walipokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu naye aliwaacha. Biblia inasema hivi, wakafuata akili zao zisizopasa, wakawakia na tamaa wanawake kwa wanawake, na wanaume nao wakaacha mambo ya asili. Kisha huku chini inasema hivi, nao ni kizazi kikaidi, kitukanaji, kitu kisiotii wazazi wao. Cheki gharama iliyotokea, ni sababu tu ya kukosa ufahamu. Mambo haya yote yameibuka. Kwa hiyo tunapoona juu ya ulimwengu ni kwa sababu watu wamemwacha Yesu wakamkataa. Hawakujua kuwa wawali wao walifikiri wanamkataa Yesu kama jina, hawakujua wanakataa utajiri wa ufahamu na hekima na maarifa yaliyoko ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu sisi tulipoumbwa hatukuumbwa na hivyo vitu, tulifungwa kwenye mangojeo, lakini shetani akaja akatuondoa kwenye hayo mangojeo mpaka Yesu adhihirike ili atupe ufahamu na hekima na maarifa namna ya kukaa juu ya ulimwengu ulioharibika, maana ndiko tulikopelekwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu kwa jina la Yesu lililojaa neema ya wokovu. Ninamshukuru Mungu kwa rehema zake anazotujalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla sijaendelea, naomba kuwahimiza walio tayari kwa ajili ya kuiona nchi ikiwa kwenye ustawi. Wana wa Mungu, bado tuko mbali ili kukamilisha agizo na kusudi la Bwana ambalo ametutuma ili tuweze kusimama kuanzia hiyo tarehe 3. Bado tuko mbali sana. Yaani nikiangalia tu kwa haraka haraka, bado sana. Inayohitajika ni pesa nyingi kuliko iliyopatikana, na siku zimeisha, siku zimeisha. Kwa hiyo wewe unaendelea kuomba kwa ajili ya Mungu afanikishe kusudi hili. Endelea kumuomba Mungu ili kukamilisha kazi ya kuitakasa nchi, ili sadaka ikamilike kwa ajili ya kongamano la kijijini. Bwana Yesu asifiwe. Ukipiga hesabu ya haraka haraka, bado kama dola 4,000 kwa ajili ya kazi ya kijijini, bado kama dola 4,000. Kwa hiyo ukiangalia kwa pesa ya Tanzania ni kama bado kama milioni 10 na kama milioni 11. Kwa hiyo bado tuko pale pale, tunaendelea kumuomba Mungu. Na mimi naomba tu kwamba wakati nilioamuliwa kulitangaza jambo hili litakapokoma, hautasikia nimelitangaza, kwa sababu Bwana atakuwa ameliondolea mzigo ndani yangu. Kwa hiyo kwa nyakati hizi ninapolisisitiza, maana yake bado lina mzigo mkubwa wa mbinguni kwa ajili ya nchi. Sitafuti sadaka kwa ajili ya maisha yangu, natafuta sadaka kwa ajili ya nchi, Ili lipokee kusudi la Bwana ambalo Mungu ametupa kama nchi, ili ulimwengu upate kumjua. Kwa hiyo angalieni ndugu zangu, muda wetu usije ukatuishia kisha Bwana akaliondoa kama ambavyo aliwaondolea wana wa Israeli. Likiondolewa, maamuzi ya Mungu atakayoweza kuchukua sio mazuri sana kwetu, lakini kwake yatakuwa mazuri, ila kwetu yatakuwa mabaya sana. Na silisemi hili ili kwamba labda pengine nikutishe ili unipe sadaka yako. Mimi siko huko. Ninachosisitiza kwamba tutii neno lake bado mapema, tulitii neno lake kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Bwana. Kwa hiyo naomba kulisisitiza sana hili kwa sababu lina mzigo ndani yangu, lakini wakati utakapokoma mzigo utaondolewa na wala hutalisikia nimelitangaza kuhusu sadaka ya nchi, hautasikia. Kwa hiyo tuna neema na tuna heri tunaosikia. Ukipiga hesabu kwa haraka haraka ni kama zimebaki siku sita tu, siku sita tu, siku sita ili kazi ishe. Halafu kiangalia gharama inayogharimu kongamano la kijijini kama nilivyotangaza mwanzo ni milioni 14. Kuna watu wametoa sadaka milioni 300 kwa ajili ya nchi kwenye miungu na wala hawajajiuliza uliza. Na watu hao mimi nilifunuliwa nikawaona wamepeleka sadaka katika ulimwengu wa giza ili waimiliki nchi. Halafu angalia, wana wa Mungu tumepewa kipimo kidogo sana. Kweli kabisa, mimi ni sijui, yani nahisi kulia. Mnisaidie basi kulia. Kama hamuamini maneno haya, piga kwanza magoti kabla hujatoa sadaka yako. Piga magoti umuulize Mungu, Bwana, hiki alichotangaza Malendeja ni cha kwenye akili yake au ni wewe neno lako? Ili usitaabike kujiuliza tukafika mahali tukakwama, nchi ikamilikiwa na miungu, halafu wana wa Mungu waliopewa nafasi wapo. Kwa hiyo mimi nawasisitizia wana wa Mungu, kwa sababu muda uliowekwa mbele za Bwana ni mdogo sana, ni mdogo sana. Kwa hiyo sijajua sana kama linaingia kwenye mioyo likawa mzigo hili jambo. Nilitangaza siku ya kwanza nikasema hakuna vita nzito kama eneo la sadaka, tena linaruhusu nchi, yani nchi kuitoa kwenye mikono ya miungu kumkabidhi Bwana ili Bwana atumilikishe tena. Ni mpaka watu waliojikana ndio wanaweza wakasimamia jambo hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nimerudia tena kulikazia. Sijajua tena kama Mungu atanipa kibali kurudi hapa kulikazia kama nilivyokazia hivi. Yawezekana nikawa mara ya mwisho kukazia kwamba bado tuko mbali, na siku zitakapofika, ikiwa mimi sijakamilisha kila ambacho Bwana ameniagiza, nitanyamaza, nitamwambia Bwana sitaweza kwenda, Nitawakusanyaje watu? Nitawaongozaje watu kwa maombi ikiwa kinachotakiwa kusimama kimenyamaza, kimekwama, hakijakamilika? Swala sio maombi, kwa sababu kama ni maombi naweza nikawakusanya tu watu. Watu naweza tu kuwatangazia na wakaja kwenye maombi, lakini kinachoangaliwa kwenye yale maombi ni yale maagizo ya sadaka basi. Kwa hiyo kama haitafika, nitamwomba Bwana kama atakubali kuniongezea muda. Kama atanyamaza, basi nitasema jamani, iliyopatikana ni hii, yaweza kufanya kazi nyingine. Lakini kwa swala la kutakasa nchi, Watanzania wameshindwa, maana hawana uwezo huo. Pengine itakuwa hivyo. Kwa usisemi haya ndugu zangu, ninasema kila ambacho nakiona kwenye nchi na nchi mahali ambapo inaingizwa ni pagumu sana kama tutafeli hapo. Kwa hiyo kwa dola bado tunahitaji dola 4,000 kwa ajili ya kongamano la Kakobe Center vijijini, wilaya ya Sengerema, mkoa wa Mwanza, kama Bwana alivyoagiza, vijiji 6 vikahubiriwe, vitangaziwe, watu wasimame kuiombea nchi katika hilo eneo. Ndo gharama zake hizo. Kwa hiyo ndugu zangu, tuna siku 6 tu zimebaki, siku 6, na wala hakuna maandalizi ambayo yameendelea, tofauti sana na kuchapisha vipeperushi vya kugawa. Hivyo ndo nimefanikiwa, lakini zaidi ya hapo, Mungu atusaidie sana. Mathayo sura ya 5. Mathayo sura ya 5. Mathayo sura ya 5 na sura ya 6 na sura ya 7. Hivi ndivyo vitabu ambavyo Yesu alilijenga kanisa lake. Hapa ndipo amewekea msingi. Msingi. Sasa Biblia inasema hivi, Mathayo 5 mstari wa kwanza. Naye alipowaona makutano alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake wakamwijia. Akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema, heri walio masikini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairisi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Halafu 10. Heri wenye kuuziwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Bwana Yesu asifiwe. Ni maneno mepesi kidogo haya ukiyasoma, lakini ndani yake yamebeba nia yake.
Nia yake, kama watu wanaweza wakamuelewa Yesu alichokuwa akisema. Sasa angalia, kila mstari una maelekezo yake.
Kwa watu wenye aina hiyo katika huo mstari. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri maskini. Yesu aliposema heri maskini, hakumaanisha maskini wanaonekana kimtazamo. Narudia, nasema hivi, aliposema heri maskini alimaanisha ufahamu wa mbinguni umebeba hatima ya mbinguni kwa mtu. Ngoja nirudie. Nasema hivi, heri maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Maskini wa roho ni umaskini upi wa roho? Kwa sababu tuna umaskini wa kimwili, yaani umaskini wa kimwili, yaani kabisa huyu unajua huyu ni maskini, hana pesa, hana kila kitu, ni maskini. Sasa Yesu hakuzungumzia umaskini wa mwili ili awape nafasi kwenye ufalme wa mbinguni. Alizungumzia umaskini wa roho. Kwa hiyo alifunua hivi, kwenye roho ya mtu kuna vitu amepoteza. Sasa kama ni lazima avitafute kwa Mungu ili awe navyo kwa ajili ya ufalme wa mbinguni.
Ni pagumu kidogo, ngoja niende hapa kwanza, maana sasa hivi sitaweza kueleweka. Pengine uliwahi kusikia kwa namna yake na hapa umesikia kwa namna yake hilo andiko. Ngoja kwanza tuende hapa.
Biblia inasema hivi, Wakolosai sura ya pili, Wakolosai sura ya pili na Wakolosai sura ya tatu. Sasa mimi nitaanzia Wakolosai sura ya pili, halafu nitaenda Wakolosai sura ya tatu ili uje unielewe kwenye Mathayo, kwenye mstari niliousoma. Wakati huu mbingu zinatafuta warisi wa ufalme. Yesu alipokuja duniani alikuja kutafuta watakaorisi ufalme wa mbinguni. Nasema hivi, Yesu alipokuja duniani, Siku mwanadamu alipotoweka kwa Mungu, akajiondoa kwa Mungu, alijiondoa kuwa mhusika wa ufalme wa mbinguni, akawa ni mhusika wa ufalme wa duniani. Tuko sawa sawa? Mungu alikuwa ameumba ufalme wa mbinguni si kwa sababu yake. Nasema hivi, wakati Mungu alipoingiza kuumba wazo la ufalme wa mbinguni, hakuumba ufalme wa mbinguni kwa sababu yake. Aliumba ufalme wa mbinguni kwa sababu ya watu wake. Watu wanauliza hatujakuelewa vizuri, na mimi najua, ngoja nirudie. Biblia inatuambia hivi, Mungu alikuweko kabla ya kuumbwa ulimwengu, alikuweko. Kwa hiyo kabla hazijaweko mavumbi ya nchi, yeye alikuweko. Tuko sawa sawa? Ngoja nije hapa kwanza ili upate kunielewa mwana wa Mungu, maana leo nilikopelekwa ni hapa, nikaambiwa peleka kwa watu wangu hili neno wapate kulisikia ili wanijue mimi Mungu wa pekee, yaani Yesu Kristo aliyekufa msalabani akafufuka. Angalia Methali 8. Methali 8 mstari wa 22 inasema hivi tena, no, Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale, nalitukuka tokea milele tangu awali, kabla haijawako dunia, wakati visipokuwako vilindi nalizaliwa, wakati zisipokuwako chemichemi zilizojaa maji, kabla milima haijawekwa imara, kabla ya vilima nalizaliwa, alipokuwa hajaiumba dunia wala makonde wala chanzo cha mavumbi ya dunia, alipozithibitisha mbingu nalikuwako, alipopiga duara katika uso wa bahari, alipofanya imara mawingu yaliyo juu, chemichemi za bahari zilipopata nguvu, alipoipa bahari mipaka wake, kwamba maji yake yasiasi amri yake, alipoiagiza misingi ya nchi, ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi, nikawa furaha yake kila siku. Sasa unisikilize vizuri. Ukisoma Biblia inasema hivi, wakati Mungu anaumba ulimwengu alitenganisha maji yaliyo chini yakaitwa bahari, yaliyoenda juu yakaitwa anga, ambalo ndo mbingu. Tuko sawa sawa? Okay, sasa unisikilize. Kabla maji hayajaenda juu, kabla hayajajitenga, kabla hajasema iwe nuru, maana yake kabla haijaenda hilo anga likawa mbingu, Biblia inasema hivi, yeye alikuwepo. Sasa kama alikuwepo, maana yake Alikuwa amejitengenezea makao ya kwake binafsi. Ndiyo maana Yesu alipopaa, kabla hajapaa, anasema hivi, ninaenda kuandalia makao. Maana yake inaonyesha makao kabla yetu sisi hayakuwahi kuwepo. Kwa hiyo wakati tumeumbwa hakutuumbia makao mbinguni, maana sisi alituumbia makao duniani. Tukavuruga. Tulipovuruga ndipo Yesu akaja akatupata. Alipotupata akasema naenda kuandalia makao. Neno kuandalia maana yake hayakuwepo hayo makao. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo mbingu alizitengeneza si kwa sababu yake, alizitengeneza kwa sababu ya mtu, ili awe naye mbinguni. Haleluya. Sasa ngoja nirudi hapa. Nadhani umeanza kunielewa sasa. Sasa unisikilize vizuri. Unisikilize vizuri ili tupate kuelewana. Sasa angalia Wakolosai sura ya 2 ili tuipate Mathayo sura ya 5 mstari wa 3. Heri walio maskini wa roho, maana ufalme mbinguni ni wao. Heri walio maskini wa roho. Ndio nataka nikupeleke hapo kama jinsi Roho wa Mungu alivyonielekeza. Heri, mstari wa 3, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Tunataka kujua huyu maskini wa roho ni nani na ni vitu gani havipo ndani yake ili aonekane kuwa tajiri wa roho, ili awe ufalme wa duniani uwe wake. Sasa angalia Wakolosai sura ya 2 mstari wa 1 inasema hivi: maana nataka ninyi msijue jinsi ilivyo kuu juhudi yangu nilionayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya wale wa Laodikia na wale wasioniona uso wangu katika mwili, ili wafarijiwe mioyo yao wakiunganishwa katika upendo, wapate utajiri wote wa kufahamu, kwa hakika wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yaani Kristo. 3, ambaye ndani yake yeye hazina zote za hekima na maarifa zimestirika. Nasema neno hili mtu asije akawadanganya kwa maneno ya kuwashawishi. Sasa nisikilize. Paulo alipofika kwa Wakolosai alikutana na kitu cha ajabu sana. Alikutana na kitu cha ajabu sana. Angalia alichokutana nacho ni hiki hapa. Ukisoma Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 6 unasema hivi: iliyofika kwenu kama ilivyo katika ulimwengu wote, na kuzaa matunda na kukua kama inavyokuwa kwenu pia, tangu siku mliposikia mkaifahamu sana neema ya Mungu katika kweli, kama mlivyofundishwa na Epafra
Mjoli wetu mpenzi aliye mhudumu mwaminifu wa Kristo kwa ajili yenu, naye alituelezea upendo wenu katika Roho. Kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni, mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu. Sasa angalia mstari wa 15. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, maana yake anaelezewa Yesu Kristo. Sasa ili nipate vizuri, ngoja niendelee mstari wa 11. Unasema hivi: mkiwezeshwa kwa uwezo wote kwa kadiri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na subira ya kila namna ya uvumilivu pamoja na furaha, mkimshukuru Baba aliyewastahirisha kupokea sehemu ya urithi wa utukufu wa utakatifu katika nuru, naye alituokoa. Sasa mimi nisipoenda hapo, mimi nataka kurudi kwenye mstari wa 11 hadi wa 13. Unasema hivi: mkiwezeshwa kwa uwezo wote kwa kadiri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na subira ya namna ya uvumilivu pamoja na furaha. 12, mkimshukuru Baba aliyewastahirisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru, naye, huo mstari wa 13, mzidi kupokea. Okay. Kwa hiyo kama Paulo anasema hivi, mkiwezeshwa kwa uwezo wote kwa kadiri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na subira. Halafu ule mstari wa 6 unasema hivi, kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yake yote na ufahamu wa rohoni. Paulo aliposikia watu wamempokea Yesu na mafundisho ya Epafra, angalia alichoanza kuomba sio yale mafundisho yaendelee. Alichoanza kuomba ni ufahamu uingizwe ndani ya watu. Halafu akaomba hekima iliyobeba mapenzi yake kwa ajili ya ufalme wake. Tuko sawa sawa? Halafu akaomba ufahamu wa rohoni. Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Kumbuka tulipo leo. Sasa Mungu akishawaona walioko juu ya nchi, atakachokiona ndani ya watu sio matatizo na umaskini
Uliowapata. Atakachokiona ni watu kukoswa roho ya ufahamu na hekima iliyobeba mapenzi yake juu ya nchi. Ngoja nirudie tena. Nataka niende taratibu kidogo leo ili upate kunielewa sawa sawa. Tulipoanguka kutoka kwenye mikono yake tukiwa Eden, sisi tulianguka, hatukuangukia Eden. Nasikia? Sisi tuliangukia kabla siku hajaiumba dunia, tukaanguka. Kwa hiyo tulipoteza roho ya hekima na ufahamu kabla ya misingi ya dunia haijawekwa. Nasema hivi, siku sisi tulipoanguka hatukuangukia Edeni. Kwa nini? Ndiyo maana tulipofungwa, tulipowekwa Edeni, hatukupewa uhuru wa kufahamu. Tulifungwa kwenye mangojeo ya utimilifu ili aje atupe ufahamu wa kufahamu. Nasema hivi, tulipowekwa Edeni hatukuangukia Edeni, tulianguka siku ile kabla ya misingi ya ulimwengu haijawekwa. Ndivyo Biblia inavyosema. Biblia inasema hivi, Yesu alichinjwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa nini alichinjwa? Kwa sababu alichinjwa kwa ajili ya wanadamu. Hakuchinjwa kwa ajili ya wanyama, hakuchinjwa kwa ajili ya walioko mbinguni, wala hakuchinjwa kwa vitu vilivyoko duniani na mbinguni. Alichinjwa akamwaga damu yake kwa ajili ya wanadamu walioko ulimwenguni kwa sasa na waliopita na ambao walikuwa kabla yetu. Maana yake Yesu Kristo alichinjwa, si ndio? Okay. Kama alichinjwa, maana yake kichinjiwacho hicho kichinjwacho, wanaochinjiwa tayari wapo. Maana yake wanahitaji hiyo bidhaa, ndiyo maana ikaletwa. Nasema hivi, damu ya Yesu ilimwagika kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa hiyo maana yake ilimwagika kwa sababu ya bidhaa hiyo kuwepo. Kwa hiyo sasa tulipoteza maarifa na hekima na ufahamu wa rohoni kabla ya misingi ya dunia kuumbwa. Ndiyo maana Mungu alipomfunua Yesu, alimfunua Yesu, ndani yake amemjaza utajiri wa maarifa na hekima na ufahamu, ili watu watakapomwandama Yesu awape huo ufahamu na huo utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana tulipowekwa Edeni tulifungwa ili tusifahamu. Haleluya. Mimi sijui kama, naomba Yesu Kristo atuelimishe vizuri. Atuelimishe vizuri.
Angalia, ukisoma Mwanzo sura ya 3, Mwanzo sura ya 3 inasema hivi, inasema hivi, inasema hivi. Mstari wa kwanza unasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya mti yote ya bustanini. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kuwa siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Sasa unisikilize vizuri. Ngoja nitoe mfano huu ili uweze kunielewa vizuri. Nataka leo nikae hapa kwa kina, tunazungumzia nchi. Nataka nikuonyeshe Roho wa Mungu alichokuwa akinifundisha kwenye hili eneo, ili tuje tufaidike kwenye nchi. Alichokuwa ananionyesha ni kufaidika juu ya nchi hii tuliyopo na kufaidika juu ya nchi wewe ulioko. Popote ambapo unafuatilia neno hili, ukilielewa, nakwambia hivi, utaziona fursa juu ya nchi yako, sio kumuona rais wako aliyoko juu ya nchi yako asiyopendezwa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia Shetani, angalia alivyosema. Mungu alijua siku atakapokupa maarifa haya na ufahamu huu utakuwa kama yeye. Maana yake utajua hili ni jema na hili ni baya. Sasa nisikilize, ngoja nitoe mfano huu. Ukikutana na kichaa barabarani, kichaa kabisa anayeokota makopo, huwa anaitwa ni mtu asiyekuwa na ufahamu au asiyekuwa na akili, si ndio? Kwa hiyo anakuwa amefungwa ufahamu wake wa kutokujua kutembea uchi ni dhambi. Tuko sawa sawa eh? Kula uchafu wa barabarani, kula uchafu wa barabarani ni kosa. Kwa hiyo ufahamu wake unakuwa umefungwa. Kwa hiyo siku atakapofunguliwa atatenganisha kitu kiovu na kitu chema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo atafanana na wewe uliye na akili na ufahamu wa kawaida, si ndio? Okay. Mungu alipotuweka ndani ya bustani alitufunga ufahamu. Kwa nini? Kwa sababu tulipoanguka tulipoteza ufahamu, tukapoteza hekima, tukapoteza maarifa, tukapoteza utajiri wa hekima iliyobeba mapenzi yake, tukapoteza hivi vitu vikawekwa ndani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo sisi tulipodhihirishwa katika mwili, kabla Yesu hajadhihirishwa katika mwili, Mungu alitufunga kwenye ufahamu, tukafungwa kwenye mangojeo mpaka Yesu Kristo atakapodhihirika kwa wakati aliyojiwekea Mungu. Shetani alichokuja kukifanya ni kumuwai Mungu ili mtu huyu atakapoingia kwenye mfumo wa kufahamu hicho alichoambiwa aanze kutenda kimakosa katika ufahamu alivyofahamu.
Nasema hivi, shetani alichokuja kutafuta ndani ya Edeni sio kumkosanisha mtu na Mungu. Kwa nini? Maana Mungu alipoona huyu mtu amekosea, yeye hakuja kwa kumhukumu. Kwa nini? Yeye hakuja kwa kumhukumu. Yeye alikuja kwa sababu alikoingizwa ataanza kutenda kimakosa kwa mtazamo anavyoona yeye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa check. Yesu aliposema heri maskini wa roho, maana yake roho ya mtu ilijazwa hekima, maarifa, ufahamu na ujuzi wa ndani na utajiri wa maarifa na ufahamu. Kwa sababu Biblia inasema hivi, Mungu ni ufahamu, Mungu ni hekima. Haleluya. Kuja nikufunulia hapa. Ubarikiwe wewe uliyeitikia. Ngoja nikuonyeshe hapa. Halafu uone jinsi ambavyo watu tunakwenda tunashindana. Angalia, Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi. Methali sura ya 8. Methali sura ya 8 inasema hivi: kumcha Bwana, ule mstari wa 13. Kumcha Bwana ni chanzo, kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno na njia mbovu, na kinywa cha ukaidi pia ni kuchukia shauri langu na maarifa yaliyo sahihi. Mimi ni ufahamu, mimi ni nguvu. Kwa msaada wangu wafalme humiliki, na wakuu wanahukumu kwa haki, na wakuu wanahukumu haki. Kwa msaada wangu wakuu hutawala, na waungwana, naam, waamuzi wote wa dunia, na waungwana na wapenda wale wanipendao. Sasa hata tukiachia hapo, mimi narudi hapa ule mstari wa 10. Ngoja nianzie mstari wa 12 au wa 11. Unasema hivi: maana hekima ni bora kuliko marijani, maana hekima ni bora kuliko marijani, wala vyote vinavyotamanika havilingani nayo. Mimi hekima nimefanya werevu kuwa kao langu, natafuta maarifa na busara. Sasa cheki ule mstari wa 12. Ule mstari wa 11 unasema hivi: maana hekima ni bora kuliko marijani, wala vyote vinavyotamanika havilingani nayo, havilingani nayo. Sasa mnisikilize, sisi tunapoinuka kushindana huku nje, huku hivi, huku duniani, kisiasa, kimwenendo, kiutawala, cheki mbingu ambavyo huwa zinatuchukua, zinatuona hivi tumepotea. Nasema hivi, angalia, kwa nini Habili alikufa akiwa amemaliza kutoa sadaka? Halafu kwa nini Kaini hakufa ambaye sadaka yake ilikataliwa? Ngoja nirudie. Kwa nini Habili hakuisikia sauti ya Mungu mpaka akafa? Halafu Kwa nini Kaini ambaye hata sadaka yake ilikataliwa aliisikia sauti ya Mungu inampa maelezo na kazungumza naye na kampa mikakati na kampa mipaka na kawapa mipaka watakaomuona Kaini wasimuue? Unafikiri ulishawahi kuwazaga hicho kitu? Okay, mimi ngoja nikuache hapo kwa sababu sio eneo langu, nitakurudiaga baadaye. Mimi niko hapa ili nisikuchanganye mambo mengi. Sasa angalia, kama Mungu anasema mimi ni ufahamu, cheki, hakutuumba roho kama roho peke yake, alituumba sisi ni ufahamu. Tuko sawa sawa? Nasema hivi, Mungu aliposema niumbe mtu kwa mfano wangu, sio roho peke yake. Alichoumba ndani ya mwanadamu aliwekeza vyote alivyo navyo, ndipo akaitwa anafanana na mimi. Aliposema nifanye mtu kwa mfano wangu, maana yake ndiyo maana mtu kuhani akikoswa maarifa, Mungu anamkataa asiwe kuhani wake. Kwa nini asimsaidie kukoswa maarifa, ampe maarifa? Anachotafuta ni ufahamu na maarifa yakae ndani yake. Yatakapokaa ndani yake, ndipo Mungu atakapotafasirika kimaarifa na kiufahamu. Kwa hiyo sasa yeye hataona kwa kutazama yanayoendelea juu ya nchi, bali ataamua namna anavyofahamu kimungu. Kwa hiyo atakapokuwa anaamua kimungu, cheki, roho yake huyo mtu anakuwa haishibishi vitu vya duniani wanavyojitajirisha watu. Kwa hiyo roho yake inakuwa na ukiwa wa duniani, lakini inakuwa imeshibishwa maarifa ya ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo anapofanya namna ile, anapewa nafasi ya kumiliki ufalme wa mbinguni. Yesu akasema heri maskini wa roho. Alimaanisha watu ambao hawakujishibisha vitu vya huku ulimwenguni na kujitabisha na kushindana kimwili wakivishindania, bali alimaanisha watu wanaojitabisha kwa ajili ya ufalme wake. Maana yake huku ndani hawaweki vitu vingine. Kwa hiyo kama hawaweki vitu vya duniani na mazingira waliomo, halafu wameweka vitu vya mbinguni, maana yake roho yake itajazwa na ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi sasa, angalia, shetani alipokuja kule ndani akatudanganya. Alichotudanganya sio kula lile tunda, alichotudanganya ni kutaka mfanano wa Mungu. Maana yake alitaka ufahamu wa Mungu. Sasa ufahamu wa Mungu haukuwa kwenye tunda. Ufahamu na hekima za Mungu ulikuwa ndani ya Kristo Yesu, ndio ulikuwa umefichwa huko, ili wale wote waliomwamini Yesu Kristo anawajaza ufahamu wa hekima na maarifa na kila ambacho kilichoko ndani yake na utajiri. Halafu ukishapewa hivyo, unalisishwa utajiri wa utukufu kwako, ndipo Mungu anakupa. Kwa hiyo utukufu wake hauji kwa sababu naomba sana, hauji kwa sababu umeokoka mno. Unakuja kwa sababu umepewa hekima, maarifa na ufahamu, ndipo utajiri wa utukufu unaingia kwako. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tunaelewana.
Ngoja nirudi hapa. Ngoja nirudi hapa. Nilikuwa nimepanga kwenda mstari kadhaa, lakini sijui kama nitaenda nayo yote. Mungu atatupa. Cheki. Inasema hivi, Wakolosai sura ya pili. Wakolosai sura ya pili mstari wa kwanza unasema, maana nataka ninyi mjue jinsi ilivyo kuu juhudi yangu nilionayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya wale wa Laodikia na wale wasioniona uso wangu katika mwili, ili, angalia sasa mstari wa pili unasema hivi, ili wafanywe mioyo yao wakiunganishwa katika upendo, wapate utajiri wote wa ufahamu. Halafu kwa hakika wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yaani Kristo. Hiyo ni mbili. Tatu, ambaye ndani yake yeye hazina zote za hekima na maarifa zimestirika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa cheki, kama ndani ya Yesu Kristo kumejazwa utajiri wa maarifa na hekima, maana yake Habili alipokufa Yesu angekuwepo asingekufa. Nasema hivi, kilichomuua Habili, alikoswa utajiri wa maarifa na ufahamu. Kwa nini? Kwa sababu utajiri wa maarifa na ufahamu ulikuwa ndani ya Kristo, sio ndani ya Mungu alivyokuwa amebeba jina kama Mungu. Ngoja nirudie. Nasema hivi, wakati Habili amekufa, kilichomuua sio wivu wa Kaini. Kilichomuua ni kwa sababu maarifa na utajiri wa hekima ulikuwa haujafunuliwa, kwa sababu ulikuwa umefichwa ndani ya Kristo. Kwa hiyo akawa na uwezo wa kutoa sadaka, lakini akawa hana uwezo wa utajiri wa maarifa na ufahamu. Ule utajiri wa maarifa na ufahamu huwa unachambua ghadhabu na adhabu na hasira ya mtu ndani ya iliyoko ndani yake. Kwa hiyo sasa, kama ingekuwepo, ingemwambia huyu mtu amejaa hasira ya kukuua, yani Kaini. Tuko sawa sawa? Kwa nini? Kwa sababu tulikuwa bado tumefungwa. Adamu anafukuzwa Edeni, amefungwa ufahamu. Shetani alipokuja Edeni anasema utakapokula utakuwa kama Mungu, ukifahamu utajua mema na mabaya. Cheki, alipojua akapotea. Mungu akiwa anajua, yeye hakupotea. Mungu anajua yote, lakini yeye hajawahi kutenda dhambi. Mungu anajua yajayo, yatakayotokea na yaliyopita na itakavyokuwa
Na milele ya nyuma anaijua, na milele ijayo yeye anaijua. Lakini tazama, mpaka leo Mungu amekaa kwenye utakatifu wake, yuko vile vile, hajawahi kupungua, amejaa topu. Sasa angalia, aliyeambiwa utakuwa kama yeye, alipokula akapungua, akaasi, utakatifu ukapotea. Kwa nini? Maana ufahamu wa kumfanya akae kwenye level anayotakiwa haukuweko kwake, ulikuwa ndani ya Kristo. Kwa hiyo nyakati hizi nasema hivi, Bwana anawatafuta awajaze utajiri wa hekima na ufahamu na maarifa katika nchi, ili msije mkashindana, ili msije mkashindana. Yeye anachotaka awajaze maarifa na hekima na ufahamu. Utakapoona namna hiyo, hautahangaika na walioko juu ya nchi waitawalayo nchi, bali utahangaika ili upate nafasi kwenye ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo utajua mapenzi ya Baba yakoje katika nchi. Kwa hiyo utakapoyajua mapenzi yake, hautataabika na kushindana kama alivyoshindana Eva na Shetani. Sema hivi, kwani wewe huoni maajabu ninyi watumishi kushindana na kutukana viongozi wenu kama ambavyo Eva alishindana na nyoka? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama Biblia inasema mimi ni ufahamu, okay, kwa ufahamu wangu wakuu wa dunia na wafalme wanamiliki na kutawala, nani atakayewamilikisha? Kwa hiyo maana yake wakuu wa dunia hawana ufahamu. Narudia, nasema hivi, kama wakuu wa dunia wanategemea ufahamu wa Mungu ndipo watawale na kumiliki nchi walizowekwa na Mungu, wanategemea ufahamu. Sasa cheki, maana yake bila ufahamu wake, kinyume chake hawana ufahamu. Tuko sawa sawa? Sasa angalia, kama hawana ufahamu, yeye huwatafuta wenye sura yake, yani kanisa lake, ili awape ufahamu, wawape ufahamu wafalme wa dunia ili waendelee kumiliki. Ngoja nirudie mstari kwa wa 15 Methali 8 inasema hivi, kwa msaada wangu wafalme humiliki na wakuu wanahukumu haki. Kwa msaada wake. Kwa hiyo kama mfalme hamjui Mungu, Mungu anawezaje kumpa ufahamu ili amiliki? Maana yake Mungu akitaka kuleta ufahamu, Mungu anaupitishia ufahamu wake kwa waliomjua Yesu. Sasa cheki, atakapowapa ufahamu wake, wao watayatenda ya ufalme wa mbinguni. Watakapoyatenda ya ufalme wa mbinguni, ndipo Bwana ataingilia kati juu ya nchi yao, ili mfalme aliyoko astawishwe na wana wa Yesu waliopewa ufahamu. Kwa hiyo wakikoswa wao ufahamu, Mungu hahangaiki Na mfalme asiyekuwa na ufahamu atahangaika na wanaotakiwa kumjua Yesu ili wapewe ufahamu. Kwa nini? Maana yeye alikufa kwa ajili ya kanisa lake. Kwa hiyo kama alikufa kwa ajili ya kanisa lake, lengo ni kuja kulikabidhi ule utajiri wa ufahamu na hekima na maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Ili atakapolikabidhi wao wawe na uwezo wa kuwakava wote walioko juu ya nchi, ili waongoze nchi chini ya ufahamu wa kanisa lililoko ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiona watu wanatembea wanatukana na rais wao, wanatukana na mawaziri wao, wanatukana na jeshi lao, wala usishangae, wala mimi sishangai, wala Mungu naye hashangai. Kinachomsikitisha ni watu wameuacha ufahamu. Walipouacha ufahamu, cheki kichaa kikaingia ndani ya akili za watu. Ndivyo Biblia inavyoweza kutuambia. Mimi sijasema na kuita wewe kichaa, lakini tazama, walipokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu naye aliwaacha. Biblia inasema hivi, wakafuata akili zao zisizofasa, wakawakia na tamaa wanawake kwa wanawake, na wanaume nao wakaacha mambo ya asili. Kisha huku chini inasema hivi, nao ni kizazi kikaidi, kitukanaji, kitu kisiyotii wazazi wao. Cheki gharama iliyotokea, ni sababu tu ya kukosa ufahamu. Mambo haya yote yameibuka. Kwa hiyo tunapoona juu ya ulimwengu ni kwa sababu watu wamemwacha Yesu wakamkataa. Hawakujua kuwa wawali wao walifikiri wanamkataa Yesu kama jina. Hawakujua wanakataa utajiri wa ufahamu na hekima na maarifa yaliyoko ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu sisi tulipoumbwa hatukuumbwa na hivyo vitu, tulifungwa kwenye mangojeo, lakini shetani akaja akatuondoa kwenye hayo mangojeo mpaka Yesu adhihirike ili atupe ufahamu na hekima na maarifa namna ya kukaa juu ya ulimwengu ulioharibika, maana ndiko tulikopelekwa. Bwana Yesu asifiwe.
Ngoja nimalizie hapa, nitakurudia baadaye kwenye haya maelezo. Ngoja nimalizie hapa ili uweze kunielewa. Warumi sura ya kwanza. Warumi sura ya kwanza. Warumi sura ya kwanza. Ule mstari wa 28 unasema hivi: na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, sio mioyoni mwao. Sasa angalia madhara yaliyotokea, ndipo utakaponielewa hiki ninachokihubiri. Na kama vile walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Wamejawa na uzalimu wa kila namna, uovu na tamaa na ubaya, wamejawa na usuda na uwaji na fitina na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya, wenye kutakabali, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasiowatii wazazi wao, wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema, ambao wakijinena kuwa wakijua sana hukumu ya haki. Sasa angalia, walipokataa ufahamu, maarifa, hekima, cheki kilichoinuka, wakawa watukanaji. Kwa hiyo tunapoona juu ya nchi kuna kizazi ni kitukanaji, maana yake watu wamemwacha Yesu. Tunapoona watu hawana suluhu, hawataki kusamehe, wanasema hapana, utawala huu ni mbaya tu, huyu mama hatumtaki, huyu rais hatumtaki. Usishangae, maana Biblia inasema hivi, walipokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, mambo haya yaliinuka. Kwa hiyo sisi tuliopewa nafasi na Yesu, maana yake lazima turudi ili
Atujaze tena ufahamu, maana huo ufahamu haujabeba tu jina lake peke yake, umebeba utajiri wa utukufu uko ndani yake, umebeba utajiri wa ufahamu uko ndani yake, umebeba mapenzi ya hekima yako ndani yake, umebeba ufahamu wa roho uko ndani yake. Na ndipo utukufu wa Bwana utakapokuja juu yako. Tazama, walioko juu ya nchi, awe mtawala, liwe jeshi, wa yeyote yoyote yule aliyeinuka kwa roho mbaya, lazima apige magoti kwako kwa sababu ya utukufu ulionao. Na watakapokuuliza kwa nini wewe haufanani na sisi, lazima wajibu kwamba mimi nimejazwa ufahamu. Maana yake wote watendao mabaya, kwa sababu ndani yao hawana Kristo. Kwa hiyo nawatafutia njia kwa Bwana ili wapate kumjua Mungu, kwa sababu wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo kama watawala wanaotawala dunia na wanaitawala nchi, maana yake wanaitawala kimakosa. Siwashangai kuitawala kimakosa. Narudi kwenye maneno yanayoniambia wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Bwana. Kwa hiyo kilichopungua ni utukufu wa Bwana. Mimi ninachopaswa kujua ni hekima za Bwana na ufahamu na utajiri, ili Bwana aniambie anataka nini kwenye utawala wa namna hii, na watu kutoweka na kupotea na vifo visivyokuwa na sababu, kwa nini vinatokea, ili Bwana anifundishe na namna ya kuudhibiti, si katika nguvu bali katika hekima na ufahamu na utajiri. Wa Bwana Yesu asifiwe. Turudini kwa Yesu ili Yesu atujaze tena hekima ambayo sisi tulipoteza kabla ya misingi ya ulimwengu haijaweko. Tumrudie Bwana, maana saa yake imefika. Ndiyo maana saa hii anasema anataka kuitengeneza nchi ili yeye airudie nchi, awajaze watu wake hekima na utajiri wa utukufu uweze kukaa juu ya nchi, ili watawala watawalao watawale kwa ufahamu wake na hekima. Maana yake ufahamu wa Bwana utakapokuwako juu ya nchi, maana yake wataiongoza nchi katika mafanikio katika Bwana Yesu Kristo. Maana yake watakapoongoza kwa ufahamu, hakutakuweko watu kuchukiana na kukasirikiana, bali watamuheshimu Bwana mwenye nchi. Halafu walioketishwa na Bwana kwa jina lake, Biblia inasema atatuketisha na kuyala mema ya nchi, nasi tutayaona, tutayafaidi. Lakini kwa namna hii hatutayafaidi. Kwa nini? Kwa sababu shetani amekuja kutuondoa kwenye Edeni tuliyowekwa, ametuondolea ufahamu wa muda tuliopewa. Sasa tunasagia na meno na kuwekeana tamaa na hasira. Kwa ajili ya tamaa tumepita maarifa. Biblia inasema hivi, ufahamu na maarifa ni mwingi, ni utajiri kuliko vitu vinavyotamaniwa. Kwa hiyo sasa tunapaswa kurudi kwenye hekima ya Bwana na ufahamu wake, ili Yesu atujaze hekima na utajiri. Utakapojaza hekima, ndipo Tanzania utakapoiona imebarikiwa na kujazwa kila ambacho wewe unakitaka. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, walichotuzidi sisi wazungu ili waje watutawale ni maarifa ya akili zao, sio nguvu. Hicho ndio wametuzidi, ambacho sisi leo tunasema hivi, bora Ulaya kuliko huku, ambapo wao wanasema hivi, bora Afrika kuliko Ulaya. Mungu, nakushukuru kwa neema hii. Wasaidie watu wako kwa maarifa na hekima na ufahamu wa rohoni, ili wapate kukujua wewe Mungu wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma Mungu Baba katika jina la Yesu Kristo. Hii saa Yesu Kristo unalitengeneza kanisa liweze kurudi kwenye hali yake tangu siku ile kabla halijaanguka ndani ya mawazo yako, lipate kukaa hapo ambapo katika Mithali imesema kwamba kabla hujaiumba dunia sisi tulikuweko kwako, tulifurahia tukaimba pamoja na wana wa Mungu. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, unaitaka kanisa kwa wakati huu hapa ulimwenguni ili irudishiwe hekima, maarifa na utajiri wa vyote ambavyo wewe umevifunua ndani ya Kristo.
Mungu ulituumba ukatuweka ndani ya Edeni kimangojeo, ukatufunga bila ufahamu. Ndio maana tulipokula tunda haukutuhukumu, bali dhamiri zetu ndizo zilizotufanya tuondolewe Edeni. Wewe Bwana hukutufukuza, bali tulijifukuza wenyewe kwa sababu ya kunena tofauti na jinsi ulivyojua wewe. Baba, katika jina la Yesu, ulijua kwamba mwanadamu aliumbwa bila maarifa mpaka Kristo atakapodhihirishwa. Na Yesu alipodhihirishwa, maandiko yanasema alikuja kutupa uzima wa milele na hekima na maarifa na utajiri wa utukufu, ili sisi Bwana tuwe watakatifu, malimbuko ya urithi wako, katika jina la Yesu.
Asante Mungu kwa neema hii, katika jina la Yesu Kristo, amen.